Naitwa Rajabu Ramadhani Omari, mwenyekiti wa kamati ya shule ya Msufini B na ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mafiga. Shule hii ilikuwa haina maji kwa kipindi kirefu, lakini fikra zetu zikaja tumuone mheshimiwa mbunge Bwana Aboud Mohamed Aziz. Tukazungumza naye, akatuambia tuandike barua kama maombi kwake. Mpaka sasa hivi shule ya Msufini B haina shida ya maji. Aboud akatusaidia milioni 8 na 35,000. Tukafanya mambo yote hayo. Hivi sasa umeme hapa tunao. Mheshimiwa Aboud katika ziara ya kichama alifika katika eneo hili na shida ya choo chenye matundu matano tu katika ziara ile. Kwa hiyo changamoto ya vyoo hivi sasa kwa wanafunzi haipo. Bado tulikuwa na changamoto ya vyoo vya walimu. Mheshimiwa Aboud yeye aliweza kutoa milioni 4 kwa ajili ya vyoo vya walimu. Ile imetusaidia, lakini hali tuliyofikia mpaka sasa hivi bado hatujafikia kwenye ukamilifu wake. Hali ilipofika hapo hivi sasa sio mbaya, ni nzuri. Vyoo vile tayari vimeshatengenezewa miundombinu. Mheshimiwa Aboud, cha kumwambia mimi kwanza nimpe shukrani zangu za dhati kama mwenyekiti wa kamati ya shule na kumtakia heri kwa Mwenyezi Mungu, ampe moyo huo zaidi wa kutoa kile ambacho atakuwa ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Ameweza kutoa kompyuta na aliweza kutoa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kutengeneza miundombinu pale, kwa ajili ya kujengea hivyo vimbweta kwa ajili ya kujisomea wanafunzi nje ya darasa. Upande wa afya aliweza kupeleka vifaa tiba ndani ya hospitali ya kata ya Mafiga, na pia aliweza kutoa mchango wake mkubwa sana kwenye ujengaji wa maabara ambayo mpaka leo hii haijakamilika. Ni kiongozi wa chama, nikiacha uongozi wa kamati ya shule, lakini Mheshimiwa Aboud katika hili kiujumla haangalii ni sekta gani niingie, anaingia sekta zote zile ambazo zenye uhitaji maalum. Na hivi sasa nafikiri yuko mbioni, ameanza kata za wenzetu, kata za Kihonda, Kihonda Magorofani, Kichangani, Tungi, ambayo ina combine na Mafisa. Nafikiri hizo zote tayari yuko kazini. Nasema Aboud anajitoa kama nilivyosema, haangalii ni sekta gani abaki nayo, huwa anaingia kwenye sekta zozote zile ambazo zenye uhitaji. Kwa hiyo kinachogomba ni kwamba manispaa nzima sasa hivi haiko vizuri, lakini lazima tukubali tusikubali, kila jambo unaweza ukatengeneza mazingira, nianzie wapi nimalizie wapi. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni moja ya mafanikio makubwa sana kupitia mheshimiwa mbunge tulio naye. Wangu kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Morogoro mjini, raia, viongozi, mimi nasema gemee miaka 5 twende naye Mheshimiwa Aboud ndani ya jimbo letu la Morogoro mjini.